Naitwa Ambwene Steven Kajula, mimi ni mwenyekiti wa SMAUJATA katika mkoa wa Singida. Siku ya leo ni siku ya huzuni sana kwetu, kwa sababu kwa kweli sisi ambao tunapinga na kukataa ukatili katika jamii yetu tumekumbwa na jambo kubwa sana ambalo jambo hili linatia huzuni. Sisi Watanzania ni watu wenye amani, ni watu wenye kujaliana na ni watu ambao tuna upendo na tunasifika hivyo katika mataifa yote. Na sio tu kusifika hivyo katika mataifa yote, lakini tunaishi katika hayo. Tamaduni zetu zimetufundisha kumpenda jirani yetu kama nafsi zetu. Sasa yanapotokea mambo mabaya katika jamii zetu, sana sana haya ya kujitenga na kubaguana hadi kufikia kupoteza uhai, ni jambo baya sana. Tunasikitika sana na kwa kweli tunapinga vikali mauaji ambayo yanaendelea kufanyika au yamefanyika ya yule mtoto mdogo ambaye hakuwa na hatia wala hakuwa anatakiwa auawe kwa sababu tu ya rangi yake. Hapana, haikuwa jambo jema. Mtoto Asiimwe ni mtoto ambaye alikuwa anatakiwa kuwa huru na kuutumikia utoto wake. Tunaposema katika jamii watoto wanatakiwa kulindwa, kupendwa, na Asiimwe naye alikuwa anatakiwa kupewa hiyo nafasi katika jamii yetu, na alikuwa anatakiwa kupewa malezi bora ambayo yangeweza kumfanya aweze kuishi na kuzifika ndoto zake katika maisha yake. Ni msiba mkubwa sana, lakini pia tuna jambo kubwa ambalo tunatakiwa kujifunza kama Watanzania, lakini kujipanga upya kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu vizuri. Na katika kusema hayo, ndani ya mkoa wa Singida tunapenda mambo yafuatayo yaweze kufanyika. WanaSMAUJATA kokote tulipo, tunatakiwa kulinda watoto waliopo katikati yetu. Tunatakiwa kuwalinda wananchi waliopo katikati. Walemavu wa ngozi walindwe. Tunatamani ya kwamba kila mtu ambaye ni mwanaSMAUJATA kuanzia sasa ajue, je, katika mtaa wangu tuna walemavu wa ngozi wangapi? Ajue, je, ni jinsi gani sisi kama wanaSMAUJATA tutawalinda? Ni jinsi gani tutajua changamoto zao? Ni jinsi gani tutawatetea? Ni jinsi gani tutawakomboa katika changamoto zao? Kwa hiyo nitoe rai kwa wanaSMAUJATA wote, lakini vile vile na Wanasingida kwa ujumla wetu, tuhakikishe ya kwamba haya mambo mabaya ambayo yapo kwenye jamii yetu, ambayo yanafanya watu wafanyiwe ukatili, tunayakataa, lakini tunayakataa kwa vitendo. Tusiishie tu kwa maneno. Napenda kutoa rai pia kwa viongozi wa SMAUJATA kuanzia kata, mtaa, wilaya, wote watuletee taarifa mkoani. Je, tuna watu wangapi katika mitaa yetu? Tuna watu wangapi katika wilaya yetu? Tuna watu wangapi katika mkoa mzima wa Singida ambao wana hizi changamoto? Lakini tusiishie tu hapo, tutoke twende tutoe elimu. Tutoe elimu kwa watu wote wanaotuzunguka, kuhakikisha ya kwamba kila mtu anayo elimu ya kwamba tunapinga ukatili na tunapinga ubaguzi huu wa rangi, na tunapinga kwamba hawa walemavu wa ngozi ni tunu katika taifa letu na wana haki ya kusoma, wana haki ya kuendelea, wana haki ya kupata nafasi mbalimbali katika maeneo waliopo. Lakini vile vile nitoe rai kwa sababu tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi pia wa unaofuatia katika mwaka unaofuata. Naomba kila mwananchi aweze kujitokeza katika uchaguzi kwa aidha kuchukua fomu na kwenda kutaka kuchaguliwa, lakini vile vile wale ambao hawajajiandikisha waende kujiandikisha, wajiandikishe, lakini wakapige kura ili tuweze kupata viongozi bora ambao watalisaidia taifa hili la Tanzania, lakini Singida kwa ujumla wake.